Ah yeah, ah yeah, ah yeah. Wana maisha fresh. As you know, katika upande wa burudani kutoka nchini Marekani, moja kati ya stori kubwa, it's all about Sean Combs na masebene yake, ladies and gentlemen. Oh yeah. Guess what? Design Kanye West kwa hivi sasa ndio ana make sense. Wana saizi ndo wanamsanukia kwa kile alichokiongea miaka 2 iliyopita, washikaji zangu. Oh yeah, wake up. Finally Kanye West amepata pa kusemea, washikaji zangu. Anasema kwamba yanayofichuka kwa hivi sasa kuhusu bwana Sean Combs alishawahi kuyasema miaka 2 iliyopita, ila akaitwa kichaa. That's why kichaa, washikaji zangu. Mambo yenu ya dharau dharau, oh, bipolar, mnakuja kuvuta shuka pamepambazuka. Ila ye aliyoyasema inahitaji moyo. Mwamba amefunguka, sio poa mzee. Anasema aliyokuwa anayafanya P Diddy yanatokana na masharti ya jamii ya siri, yani Illuminati inayomuongoza. Usiambie mtu shah. Na mnukuu mshikaji wetu Kanye West, mfumo wao ni rahisi tu. Kwanza wanakupa nguvu ili waweze kukucontrol, na pale wanaposhindwa kukucontrol wanakupoteza na kukunyang'anya kila kitu. Kanye West, we uogopi? Ametaja mpaka baadhi ya mastaa wanaoongozwa na Illuminati akiwemo mtu mzima Meek Mill, P Diddy, Jay-Z, Beyonce, Dr. Dre. Anakuambia hao ni baadhi tu share. Naendelea kumnukuu bwana ye, Illuminati wana hasira juu yangu kwa sababu wameshindwa kunicontrol. Wanaweza kumcontrol Jay-Z na Beyonce, Diddy na kila mtu, lakini sio mimi. Wanataka mimi niwe Kanye West, lakini mimi ni ye. Mtu pekee anaweza kunicontrol na kunivunjia heshima kama akitaka ni Mungu tu. Mama yangu leo hii hayupo kwa sababu walimtoa kafara. Michael Jordan alimtoa kafara baba yake. Dr. Dre alimtoa kafara mtoto wake wa kiume. Wana maisha fresh, nyie hamuogopi? Mwenzenu naogopa. Kama ukiwa Hollywood unatoa kafara nyingi ili tu wakupe nguvu, umaarufu na pesa, halafu wanakucontrol, unakuwa chini yao. Mungu ananipenda na ndiyo maana nilimrudia na kuwa Mkristo. Nilipokataa kuwa chini yao, hawakuwa na chochote cha kutumia dhidi yangu, na badala yake walichukua kila kitu nilichonacho, ikiwemo dili la Adidas. Baada ya kuchukua kila kitu, jarida la Forbes lenye chuki dhidi yangu lilikuwa la kwanza kuchapisha taarifa kuwa utajiri wa Kanye ni dola milioni 400, na niliishia kucheka tu kwa sababu mimi bado ni bilionea. Yesu ni mfalme na Mungu ananipenda. Hivyo nasema ukweli huu, ikiwa Mungu yupo upande wangu, basi hakuna kitu kitanitokea. Wana maisha fresh. Mimi nilikuwa na nukuu tu, washikaji zangu, maneno ya mshikaji wetu ye hayo. Mjumbe hauawi Sheikh. Kuhusiana na sakata zima linaloendelea la mtu mzima P Diddy. Oya, as you know, mwamba anaandamwa na kesi za kingono mahakamani, ambapo amefikia hatua ya kuuza mali na nyumba zake ili kumaliza hiyo misala ambayo inamkabili washikaji zangu. Sio poa mzee. Ukisikia mguu wa shingo mguu wa roho, ndo hii hapa washikaji zangu, mambo yanazidi kufika hapa. Anyways, mimi nipo kwa ajili yako as usual. You just stick around. Endelea kusikiliza Jambo FM, endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii. For anything, chochote lolote, tutaendelea kujuzana. Tuendelee kuganga mala mpaka mishale ya saa 4 kamili asubuhi. Good morning and this is Power Drop.